Vipi ndugu yangu?
Uko poa?
Ah, niko fresh.
Mzima?
Ah, ngangari kabisa.
Mbona umechangamka sana?
Ah, bro, dada. Ukikutana na mwembe wako wa uani ambao umepanda uani kwako, unajipangia leo ni embe aina gani? Embe liwivya kidogo au embe kidogo iko mbichi mbichi ya gwadu gwadu. Kwa hiyo unajipangia ni chume mbili, ni chume moja, ni chume ya kuivya au ni chume ilikuwa mbichi kabisa. Ndio leo tumekutana na mwembe wetu wa uani.
Kwa hiyo ukisema mwembe wa uani unamaanisha nini? Mimi sijaelewa bado.
Ah, kusoma ujue picha uioni? Wekundu wekundu sinawaona au mwembe wetu wa uani leo.
Kwa hiyo unafurahi sana mwanangu.
Ah, yani fulani ulikuwa na leo unajikuta kama vile hata ndandanye singefurahi kama hivi.
Kweli?
Wallahi ninapokuambia.
Hauwezi, hauogopi? Umuogopi Juma Mgunda?
Ah, Juma Mgunda yuko kosi kwa tumemfunga miaka mingapi blaza, mara ngapi tumemfunga dada? Juma Mgunda, yule kocha dada, kocha anapewa kocha mechi moja tu akija hapa anapewa mkataba. Kocha mwezi mmoja mkataba hajapewa huyo kocha kutufunga sisi.
Kuna Moses Phiri lakini.
Kuna Moses?
Moses Phiri.
Kuna Kibwana Shomari kule nyuma. Kuna Dickson Job kule nyuma, hata mtuliza huyo. Tunao watu wa kutuliza tu kama wanaruka ovyo ovyo.
Kitu gani ambacho nyie mnatamba nacho kuelekea kwenye mchezo huu wa leo?
Ah, tunachotamba nacho kujiamini kikubwa mno. Kujiamini na tumekutana nao wabovu. Unajua kukutana na timu mbovu kama Simba lazima ujiamini.
We wabovu afu wamefuzu Champions League kuingia hatua ya makundi.
Kacheza na nani hiyo Champions Club na kacheza na nani?
Ukitaka kusema amecheza na wabovu.
Yanga alicheza klabu bingwa Afrika, alikutana na bingwa wa Sudani na bingwa wa Tanzania. Yeye akutana na bingwa wa wapi? Kama yeye bingwa Afrika alikutana na bingwa wa wapi? Hawa wasokijua Mungu atuajalia kitu kimoja. Wanapata bahati kule klabu bingwa Afrika wale kule kafu kule. Wanapata bahati, wanaona wale vibonde, wanawapa vibonde wenzao. Bro, yeye nafasi ya sita, nafasi ya tatu. Kule kapewa mtu nafasi ya sita. Sio kibonde huyo. Ndio hiyo bahati ambayo wanaipata wao ya kucheza ya kugawa vibonde. Lakini kama kigawa wanapewa na mabingwa wa nchi, wale watoboi, na tutaona hapo msimu wa 5-5 zone umefika.
Unasema?
Ule msimu wa 5-5 ule wakutana na mabingwa, wakuja 5-5 ndio umefika ule msimu.
Wacha.
Wanapiga kwenye hii nani? Hatua makundi. Tutajionea 6 5 5 6 6.
Basi sawa mwanangu.
Haya, asante na shukuru Mungu.
Kila la heri.
Sema mko vizuri.
Asante.
Mbidamshi.
Poa.
Haya, poa poa.